Yangu nipo na mada ambayo nilikuwa nimeanzisha kuhusiana na maswali ambayo nilikuwa nikiuliza kuhusiana na kitabu wanachokiita kitabu cha Biblia, kwamba alipewa nabii gani kile kitabu, na mwisho wa siku hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kunipatia majibu yaliyokuwa sahihi kwamba kile kitabu ni nani aliopewa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kitabu cha Biblia hakuna nabii yeyote aliyepewa kile kitabu, bali ni watu tu wamekaa na kukiandika kwa mujibu wa Biblia wenyewe unavyosema. Kwa sababu nikichukulia mfano katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'an, pia hata awali kwamba Qur'ani ilishushwa kutoka kwa mtume, ilishushwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeona? Kwa hiyo Qur'ani sisi inajulikana kabisa ni mtu gani aliyepewa Qur'ani, lakini Biblia hakuna mtu yeyote anayejulikana ile Biblia kapewa nani na kwa lengo gani. Kwa hiyo hakuna mtu aliyenifahamisha na wala hakuna mtu yote aliyeweza kunijibu Biblia imeshushwa kwa nani. Sasa ndugu zangu mnaofuatilia YouTube channel yangu hii, leo nilikuwa na kitu kichache na ni mwendelezo wa mada niliyotaka kuzungumzia kuhusiana na Biblia nani alipewa. Sasa katika Biblia kuna injili zipo tofauti tofauti ambazo zimewekwa mle. Sasa na injili ambayo alipewa Nabii Isa ni tofauti na injili ambazo zimewekwa katika kile kitabu cha Biblia. Ni kwa nini nasema hayo? Injili zilizopo kwenye Biblia sio injili ambayo zilizopo kwenye Biblia sio injili ambayo ni ya Yesu. Yaani sio kabisa. Umefahamu? Sio kabisa. Kwa sababu zifuatazo. Injili iliyopo katika Biblia ziko injili nne. Katika Biblia ziko injili nne. Kuna injili ya Mathayo ambayo ina sura 28, kuna injili ya Marko ambayo ina sura 16, kuna injili ya Yohana ambayo ina sura 21, kuna injili ya Luka ambayo ina sura 24. Kwa hiyo sasa kwa mantiki hii, miongoni mwa hizi injili nne, hapa injili ya Yesu ni ipi? Kuna mmoja alisema, bwana injili ameisha Yesu na kwenye Biblia haipo, kwamba injili alipewa Yesu na Biblia ipo. Sawa, ipo hiyo injili. Ipo ya aina gani? Tunaona katika Biblia injili ziko nne. Yaani injili ziko nne. Iko injili ya Mathayo, ipo injili ya Marko, ipo injili ya Yohana, ipo injili ya Luka. Na kila moja ina vitabu vyake, ina sura zake tofauti tofauti. Umefahamu? Na kila moja ina sura zake tofauti tofauti. Sasa tunashindwa kuelewa hii injili ya Yesu ipo wapi? Kama kwenye Biblia haipo, ipo wapi? Ninyi hiyo Biblia mnaisoma kwa yani mnaisoma ili iweje? Ni kitabu cha nani, kimetoka wapi? Kwa sababu injili ambayo kapewa Yesu katika Biblia hakuna, na ushahidi upo, ushahidi tunao. Ushahidi upo na ushahidi tunao. Injili hiyo ambayo alipewa Nabii Isa katika Biblia zenu, hiyo injili hakuna, bali ziko injili nne na kila moja na sura tofauti tofauti. Mathayo ina sura 28, Marko 16, Yohana ina sura 21 na Luka ina sura 24. Zote ziko tofauti tofauti. Na kati Mwenyezi Mungu katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'an, na sisi katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'an Mwenyezi Mungu anasema katika ile sura ya 5 aya ya 46, Mwenyezi Mungu ukisoma pale unaona kabisa anasema nikawafadhilishieni mitume, na miongoni mwa mitume hao akiwemo Isa mtoto wa Mariam ambaye tulimshushia Injili. Yaani sisi tunajua wazi kabisa Waislamu kwamba Injili ilishushwa kwa Nabii Isa, tunajua hilo. Lakini Injili ambayo imeshushwa kwa Isa sio ilikuwa katika Biblia. Umefahamu? Sio ilikuwa katika Biblia. Ikiwa hiyo Biblia ina Injili nne, ya Yesu hapo ni ipi? Sasa na miongoni mwa hizi Injili, ngojeni muone kitu cha kusikitisha ili ujue kabisa hii Injili haikuletwa na yani hiyo Injili zilizopo katika Biblia Sio Yesu ambaye aliziweka. Kwanza Yesu Biblia haijui. Yaani Biblia hiyo Biblia mnayoita nyinyi, yeye haijui. Ukisoma katika Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa kuwa watu wengi wameweza kuandika kwa utaratibu habari za mambo yaliyotimizwa katikati yetu kama walivyohadisiwa na mashahidi wa mambo. Yaani kuna watu ambao subhanallah, kuna watu ambao walishuhudia vitu vilivyokuwa vinaendelea. Sasa huyu Luka yeye anahadisia vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea enzi hizo, na sio injili ambayo kapewa Yesu, sio hii ndugu zangu, sio kabisa. Torati mnayosoma ninyi sio Torati ambayo Yesu alipewa, ambayo ipo katika vitabu ambavyo sisi tunatakiwa tuvisome. Zaburi mnayosoma sio Zaburi ambayo sisi tunatakiwa tuisome. Yaani sio sahihi, yani hiyo ambayo mliopo nayo sio Zaburi sahihi, sio Torati sahihi mliopo nayo, sio Injili sahihi mliopo nayo. Lakini nikizungumza hapa naonekana kama vile ni mpumbavu. Umeona, sijui ninachokisema. Lakini sasa nikatunga mia maneno, ni mistari ambayo inasoma katika Biblia na ni vitu ambavyo viko wazi. Hivi sisi ushae kuona Qur'ani imegawanyika kwenye mafungu manne? Ushae kuona hiyo? Yaani nachukulia mfano mdogo. Iwepo Qur'ani ya Abduli, iwepo Qur'ani ya Ramadhani, iwepo Qur'ani ya Othman, iwepo Qur'ani ya Sule. Wapi ushae kuona hiyo? Wapi? Maana kile kitabu cha Mungu hakiwezi kikawa na majina ya watu. Lakini leo hii kuna huyo Marko, kuna huyo Yohana, kuna huyo Luka, kuna huyo Mathayo. Vyote ni vitabu vya Injili ambavyo vina sura tofauti tofauti na maelekezo yake tofauti tofauti. Mbaya zaidi ni yani ni kama hadithi ukisoma kwenye hiyo Luka 1 nilivyokufahamisha. Yaani wameandika mambo kwa utaratibu wao, yaani kutokana na kule kwa kuhadisiwa. Kitabu cha Mungu ndugu zangu hakitakiwi kuwa hivyo. Kila siku wanasema Biblia ni kitabu ambacho yani kina complicated nyingi sana. Huu mfano kila siku nitakuwa nautoa, unawakera, lakini wacha niseme. Mfano, mnasema Yesu amekufa, kakaa kaburini siku tatu kafufuka. Nenda kasoma Galatia 3 mstari wa kwanza unasema nini? Mnasema kula nguruwe ni halali. Nenda kasome kwenye Walawi kuhusiana na kula nguruwe. Nguruwe ni najisi kwenu, msimle, kwa sababu yeye ana nini, ana zile kwato lakini acheui. Msimle, lakini ninyi mnajihalalishia. Sasa vitabu vya Mungu kwa nini viwe hivyo? Kwa nini kitabu cha Mungu kiseme huku kafa huku hajafa? Kwa nini kiwe hivyo? Yaani ndugu zangu mnaonitazama, why kitabu cha Mwenyezi Mungu kiwe hivyo? Na kitabu cha Mungu cha uhalali, narudia kusema, kitabu cha Mungu cha uhalali hakuna binadamu atakaye concentrate kukisoma kwa umakini kisikae kichwani mwake. Kitabu cha Mungu cha halali, mfano wa Qur'ani, Muislamu yoyote akisoma Qur'ani lazima atahifadhi katika moyo wake. Na wapo watu wengi ni hafizi Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani. Kuna mtu ana miaka 7, ana miaka 6, ana miaka 15, ana miaka 17. Tunaona katika mashindano ya Qur'ani yanayoendeshwa na Sheikh Kishki. Mwenyezi Mungu azidi kumjalia lile jambo ambalo anakuwa analifanya, kwa sababu watu wengi wanazidi kuona, watoto wadogo wanazidi kuona kwamba kumbe hata sisi tuna uwezo wa kusoma Qur'ani na kuhifadhi. Kwa hiyo inakuwa inawapa watoto kama motisha. Kwa hiyo jambo ambalo analifanya shehe wangu Nuruddin Kishki, mimi nampongeza sana kwa jambo kubwa ambalo analifanya, yale mashindano ya Qur'ani. Natumai siku moja, na mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu na mimi siku moja nije kushiriki mashindano ya Qur'ani, niwaonyeshe kwamba Qur'ani kwamba inakaa kwenye moyo wa mwanadamu na sio kwamba Qur'ani inaikuwa ndani mpaka Ijumaa mpaka Ijumaa utakapo Sheikh atakuja kutoa mawaidha ndio ujue katika Qur'ani kumbe sehemu fulani inasema hivi. Hakuna. Ndio sifa ya Qur'ani hiyo. Lakini hakuna mchungaji wa aina yoyote dunia hii, tangu dunia ianzwe, hakuna mchungaji wa aina yoyote aliyehifadhi Biblia kichwani. Hakuna mchungaji ambaye nitamwambia fungua Timotheo wa pili sura ya 6 inasema hivi akasoma, fungua Yohana 15 sura ya 7 ikasema vipi akasoma. Hakuna. Lakini angalia utukufu wa Qur'ani. Mashaallah, kitabu chetu kitukufu. Sehemu yoyote utakayomwambia mtu aisome aliyehifadhi Qur'ani, sehemu yoyote katika Qur'ani anaisoma. Pasipo kumwambia ni sura gani, aya gani, anaisoma. Lakini hiyo Biblia, ndugu zangu, ni kila siku nitakuwa nazungumza. Sitachoka kuzungumza mpaka pale pumzi yangu ya mwisho Mwenyezi Mungu atakapoichukua. Lakini kila siku nitakuwa nazungumza. Na nina mada ambayo inakuja, ni bonge moja la mada ndugu zangu mnaonifuatilia na kunisupport. Naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dar Digital na kushare kwa watu wengine wakapate kujifunza inshallah.